Na Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Mmepata? Mmepata? Kama huna Biblia hebu sogea kwa jirani yako. Mmepata? Bwana asifiwe. Tusome kwa volume kubwa na wengine wasikie. Twende 1 2 3. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wakatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako kundi la nguruwe wengi wakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niangalie kidogo. Tazama huku mbele. Hawa ni walinzi wa kiroho kwenye lango la uchumi. Nitazungumza hapa nafikiri kesho au kesho kutwa, vita yako kwenye lango lako la kiuchumi. Biblia inasema hapa Yesu alikuwa anatoka Galilaya, anashuka kwenye boti, anaingia kwenye nchi inayoitwa nchi ya Wagerasi. Bwana asifiwe. Naomba nirudie ili uelewe. Yesu alikuwa anatoka Galilaya, amefika pwani ya nchi ya Wagerasi, ameshuka kwenye boti. Anaposhuka, cha kwanza anakutana na watu wawili. Hebu sema watu wawili. Ongea tena, sema watu wawili. Alafu Biblia inasema hawa majamaa wawili walikuwa na pepo. Cha pili, wakali mno, walikuwa wanazuia watu. Kumbuka, nchi ya Wagerasi ni nchi ambayo iko pwani. Kwa hiyo ili wale nchi ya Wagerasi waendelee, wafanikiwe, wanahitaji lango la uchumi la bahari kufanikiwa kwao. Maana yake wakazi wengi wa nchi ya Wagerasi ni wavuvi. Kama ni wavuvi, sehemu yao ya kuvua ni baharini. Na unaona Yesu anaposhuka kwenye boti, wa kwanza anaokutana nao kwenye lango la uchumi la watu wa Wagerasi ni watu wenye pepo. Kuna mtu anaamka asubuhi anasema wacha nikatafute kitoweo, samaki kwa ajili ya watoto. Anapofika karibia na pwani, anakutana na walinzi ambao wamewekwa kwenye lango la uchumi la nchi ya Wagerasi. Hawa walinzi ni wakali mno. Ukitaka kwenda kuvua, wanapambana na wewe, wanakurarua, wanakuchana, wanakufanya wanachoweza kukufanya. Watu wa nchi ya Wagerasi hawakuweza kuongeza uchumi wao, hawakuweza kuongeza biashara zao, hawakuweza kuongezeka kwenye makazi yao. Kwa nini? Kwenye lango la bahari kuna walinzi waliowekwa hawa nchi hii wasiongezeke, lakini aina ya nchi ya walinzi wana mapepo na ni wakali. Asubuhi ya leo kwenye lango lako la biashara kuna aina ya walinzi wamewekwa usiongezeke. Wewe unapambana namna hii, lakini kuna maroho makali yamesimama mahali yanasema hapana, huyu hatajenga, hapana, huyu hatasafiri, hapana, huyu hataongezeka, hapana. Leo tunataka tuyaambie hayo maroho, liwalo na liwe, lazima tuongezeke kwa jina la Bwana na lazima tunyanyuke kwa jina la Bwana. Okay, sikia. Angalia sasa. Angalia sasa, Yesu alipofika kwenye ile lango, wale majamaa wakapiga kelele. Injili ya Mathayo imeandika tofauti kidogo na Injili ya Luka na Injili ya Marko. Marko ameandika tofauti na Mathayo alivyoandika. Mathayo ameandika watu wawili wenye pepo. Kwenye Injili ya Marko imeandikwa mtu mmoja mwenye mapepo aliyekuwa anakaa makaburini. Okay.
Nataka uone picha. Kumbe sehemu ile walikuwa wanapita kwenda baharini ilikuwa na makaburi, sawa eh? Kwamba pamoja na kwamba mji uko huku watu wanaingia, lakini ili wapite walikuwa wanapita kwenye makaburi, wanaenda baharini waweze kuvua. Huyu aliyeandikwa kwenye Marko anasema anakaa makaburini. Walijaribu kumfunga, hafungiki, ana pepo wakali. Lakini Mathayo anaongeza kitu kwenye Injili ya Mathayo. Anasema hapana, hakuwa mtu mmoja, walikuwa watu wawili ambao walipokaa kwenye lile lango wakawa wanazuia. Sikiliza, inawezekana kwenye lango lako la uchumi sio mtu mmoja amekaa anapambana na wewe. Walioelewa wameelewa. Sijui kama mnanisikia hapa asubuhi ya leo. Kwenye lile lango lako la uchumi unataka kuongezeka, kuna mapepo yamekaa kwenye hilo lango. Lazima tuyaambie asubuhi ya leo, achia lango. Sijui kama mpo hapa. Kuna maroho ambayo yameachiliwa kwenye lango lako la uchumi. Nataka kufanya biashara, lakini kuna maroho yamekaa pale na ni makali mno, yanahakikisha huyu bwana mtaji wake milioni 20, milioni 10, milioni 2, 50,000, asiongezeke baada ya hapo. Yamekaa kwenye hilo lango la uchumi, yanasema hapana, hata nyanyuka, hapana, hataenda, hapana, hatafanya kitu chochote. No, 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 no. Bwana amekupa hiyo power. Sijui kama ninaongea na mtu hapa asubuhi ya leo. Mungu amekupa uwezo asubuhi ya leo wa kupambana na kila roho iliyokaa kwenye lango lako la uchumi. Mlinzi aliyekaa kwenye lango la uchumi asubuhi ya leo lazima ang'oke. Utaongezeka kwa jina la Bwana. Una maduka mawili uwe nayo 10, una gari moja uwe nayo 20, una lori moja uwe nayo mengi, una vitu viongezeke asubuhi ya leo. Yuko wapi mwanaume na mwanamke mahali hapa asubuhi ya leo? Anasema liwalo na liwe, lazima niongezeke kwa jina la Bwana, lazima niende kwa jina la Bwana. Uchumi wangu unaongezeka kwa jina la Bwana, maana nimegundua kuna watu wenye hila wamekaa kwenye lango langu la kiuchumi. Bwana asifiwe. Umewahi kujaribu kufanya biashara alafu unaona kama imekuzilia? Sio imezira, kuna mapepo yamewekwa kwenye lango lako la mafanikio. Kuna maroho yameachiliwa kwenye lango lako la mafanikio. Wenzako wanavuna parachichi, za kwako zinaliwa na wadudu. Unajiuliza maswali. Shamba tu la pili pale amevuna juzi, mbona mimi wadudu tu wanashambulia kwangu? Dawa unapiga. Kama dawa unapiga. Unajua vitu vyote vya kuweka. Umeshughulika na kila kitu, umehangaika na kila kitu, lakini ikifika wakati wa kutoa parachichi, parachichi yako mbovu, ya mwenzako inatoka. Kuna lango kwenye lango lako la uchumi wako kwa kupitia shamba lako limekaliwa mahali. Kuna mlinzi amekaa pale, anasema hapana, hawa tunawafahamu kutoka kwao. Jana jioni niliwafundisha hapa madhabahu ya nyumbani. Hakuna mahali mtu anakamatwa vibaya kama na madhabahu ya nyumbani. Kuna limadhabahu la nyumbani linakujua wewe, linajua uchumi wa kwenu, linajua biashara ya kwenu, linajua kuinuka kwenu. Lile limadhabahu la home limekushikilia mahali, umeshikiliwa. Leo Bwana akutoe kwa jina la Bwana. Nyosha mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu, roho yoyote ninaiona, siioni, ninaijua, sijui, imekaa kwenye lango langu la kiuchumi asubuhi ya leo, hiyo roho kwa namna yeyote ninaing'oa asubuhi ya leo, ninaing'oa asubuhi ya leo, ninaing'oa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maroho kama walinzi yaliyowekwa kwenye malango yangu ya mafanikio, awe ni mtu, kiwe ni kitu, viwe viumbe, iwe ni chochote kimewekwa mahali kwenye lango langu asubuhi ya leo, fire, fire, fire!